Uchakataji wa mavuno ya uvuvi kama dagaa na samaki ni shughuli muhimu kwa wanawake wanaojishughulisha katika sekta hiyo katika maeneo mengi nchini. Ni kazi inayowanyanyua wanawake na baadhi yao kuendesha maisha kwa kutegemea kazi hiyo. Sylivia Dotto na Fatma Katuru ni miongoni mwa wanawake wengi wanaoendesha maisha yao kupitia biashara ya dagaa na samaki huko mkoani Mwanza.
Kiwanda hiki kidogo kinamilikiwa na Sylivia Dotto, mjasiriamali anayechakata mazao ya uvuvi ikiwemo samaki na dagaa. Sylvia anasema kufika hapa haikuwa rahisi. Hali ngumu ya uchumi ndio iliyomsukuma kujikita kwenye ujasiriamali huu na hii leo imempa umiliki wa kiwanda hiki.
Nilianza na mtaji wa 50,000, nikaenda Mwaloni na mimi nikachukua nikaanza kuuza. Na ni kwa sababu ya maisha. Maisha ndio yalinifanya mimi niweze kufanya biashara na nikaipenda. Ndio maana ninaendelea nayo mpaka sasa kwa sababu inanipa manufaa, imenifanya nipate hili jengo.
Tangu mwaka 2012 Sylvia amekuwa akifanya kazi hii kupitia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ikiwemo kutoka Wizara ya Uvuvi na kutia juhudi katika biashara hii. Kwa pamoja vimemsaidia kupiga hatua aliyopo sasa ya kumiliki kiwanda hiki ambacho anatumia kuchakata mazao yake.
Ukikaa kusubiria baba asubiri apate mshahara, na maisha sasa hivi yani vitu vingi vimekuwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo mama naye akijishughulisha angalau atamsaidia baba.
Kama ilivyo kwa Sylvia, huyu ni Fatma Katuru, mjasiriamali mwingine ambaye anaamini sekta hii ya uvuvi ni fursa kubwa kwa wanawake kutengeneza uchumi wao. Anasema kupitia biashara hii ameweza kusomesha watoto, miongoni mwa mengi aliyoyafanya kupitia kazi hii.
Kuna mtoto wangu wa mwisho ambaye yuko chuo kikuu, yeye toka ameanza kusoma, mimi ninachofanya naandaa mzigo nampelekea. Kwa hiyo hela ndogo ndogo hapati shida za kutumia. Sasa sekta hii tunapaswa kuiangalia kwa macho nadhani hata manne na zaidi.
Hata hivyo, Fatma anaamini kuwa inawezekana kwao na taifa kunufaika zaidi na mazao yatokanayo na uvuvi kwa kuhakikisha utaratibu wa uvuvi unasimamiwa kikamilifu, ikiwemo kupambana na uvuvi wa samaki wadogo na kwa zana zisizofaa.
Kwa mfano, wavuvi wa dagaa wanavua dagaa wengi sana na samaki wengi wadogo. Wale sheria inataka wakishavua wale samaki wadogo wawarudishe wapi? Ziwani. Hawarudishwi na wanakuja mpaka mialoni. Sina maana sheria zipo. Sasa zile sheria kwa nini zisimamiwe? Kikubwa sheria zisimamiwe, tafiti zilizokwisha fanyiwa kazi zifanyiwe kazi, sio zibaki mezani.
Sekta ya uvuvi nchini inachangia uchumi kwa asilimia 1.7 pekee, huku ikiajiri Watanzania takriban milioni 6. Wito wao wanawake hawa ni kwa serikali na wadau kuona namna sekta hii inakuwa kutokana na ukweli kwamba Tanzania ina rasilimali maji ya kutosha ambayo inaweza kuongeza mchango katika uchumi na ajira. Idi Uwesu, Azam News, Mwanza.